Bungoma ambapo shutuma zinazidi kutolewa dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile wakosoaji wake wanadai ni kuendeleza siasa na kutatiza juhudi za serikali. Akizungumza katika soko la Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amesema kwamba rais huyo mstaafu amekuwa akihitilafiana na juhudi za serikali ya Kenya Kwanza. Barasa pia amepuuza upinzani katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027, akiwataja wapinzani kama viongozi wasiokuwa na ajenda.
Ndio niko hapa na mama.
Piga.
Niambie William Ruto, huyo Uhuru Kenyatta, kwamba kama yeye hapendi sura ya William Samoei Ruto, apende sura ya Mama Rachel na aheshimu yeye. Kama hapendi sura ya Mama Rachel, kama hapendi sura ya Mama Rachel, apende sura yetu sisi wafuasi wa William Ruto. Na niambie ule Uhuru Kenyatta, safari ya William Ruto kupeleka Kenya Singapore iling'oa nanga na haitarudi nyuma. Na nimwambie asikuwe na wasiwasi, azoee sura ya William Ruto, kwa sababu William Ruto hakuna mahali penye ataenda. Akimaliza hatamu yake ya kuwa rais wa nchi ya Kenya 2027, tunafanya yeye anakuwa evangelist wa kanisa ya AIC, anaanza kutembea hapa Kenya akihubiri Injili, akifukuza mapepo, akipeleka watu mbinguni. Wale ambao wanafikiria Samoei Ruto ataondoka 2032 wasahau William Ruto is here to stay. They should smell the coffee and adjust their lifestyle. Because we cannot afford William Ruto apeleke Kenya Singapore, alafu ikija iharibiwe atina Kalonzo Musyoka. Macho ya watu wa Mount Elgon kwa serikali ya kaunti ya Bungoma ni Jonathan Matiang'i, amelala usingizi, amelala hajalala, atembee asitembee.
Watu wa Mount Elgon waliamua, sio kwa sababu wewe ni mwembamba, sio kwa sababu wewe ni mrefu, waliamua kwa sababu ya maendeleo yenye waliona Kimilili. Waliona madarasa yenye imejengwa ya ghorofa, wakaona maendeleo, ndio wakasema wacha tumchague nani? Mheshimiwa Didmus.
Wale ambao